Akizungumzia kuibuka kwa ugonjwa huo ambao umezua taharuki kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma na maeneo ya jirani, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema tayari sampuli za ugonjwa huo zimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi, huku akiwatoa hofu wakazi wa mkoa huo ambao wanahisi huenda ukawa ugonjwa wa kimeta.
Wagonjwa hawa walikuwa na dalili za kutapika, kuharisha, kupata rangi ya manjano machoni na sehemu nyingine za mwili. Sambamba na dalili hizo, pia walionekana kuwa na maumivu ya tumbo na hatimaye kuvimba tumbo kwa kujaa maji ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo dalili ambazo zilionekana kwa wagonjwa hawa ni kutapika, kuharisha, kupata rangi ya manjano machoni na sehemu nyingine za mwili. Sambamba na dalili hizo, pia walionekana kuwa na maumivu ya tumbo na hatimaye kuvimba tumbo kwa kujaa maji ndani ya muda mfupi. Wagonjwa hawa hawakuwa na joto kali wala harara katika ngozi. Ugonjwa huu pia umeonekana kuwakumba makundi mbalimbali, nikimaanisha watu wazima na watoto. Inaaminika kwamba wagonjwa wa mwanzo walipatwa na ugonjwa huu baada ya kutumia nyama ya ng'ombe ambaye alichinjwa kwa kuvunjika miguu pale kijijini.
Mbali na kushambulia binadamu, lakini ugonjwa huo pia umedhuru wanyama wafugwao wakiwemo mbwa na paka.
Vile vile ugonjwa huu umeathiri wanyama ambao ni mbwa wakubwa watatu, mbwa wadogo watatu na paka mmoja katika familia moja ambayo pia walikufa, ile familia iliyopata maradhi. Kwa hiyo mpaka jana tarehe 18 mwezi Juni 2016 wagonjwa wameendelea kuongezeka siku hadi siku na kupelekea ongezeko la wagonjwa kufikia 21 na mpaka sasa hivi wagonjwa 7 wamefariki.
Kwa upande wake, Dr. James Charles, mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma, anasema bado wataalamu wa magonjwa mkoani Dodoma wanaendelea na uchambuzi na uchunguzi, huku akidai kuwa wagonjwa wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma pamoja na hospitali ya wilaya ya Kondoa.
Tunachukua sampuli na kuchukua taarifa zote za awali za kidemografia za ugonjwa ili tuweze kujua ugonjwa huu unamwathiri nani, wa umri gani, wa hali gani, kwa hali gani anazoishi. Kwa maana ya kwamba tunaangalia, tunafanya uchunguzi wa kiekolojia, lakini uchunguzi pia wa kidemografia ili kujua namna ambavyo watu wataathirika kwa njia mbalimbali.
Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.